Alikuja huku ndani na bwana wake wakafanya chumba ni kizito. Nikamwambia, yani mimi kwanza nilishindwa hata kuongea sasa, mbona pamoto humu ndani? Eti nikasema mbona pamoto humu ndani? Yaani pako pamoto. Yaani mimi jamani nimeingia chumba ni cha moto, chumba kinanukia. Jua kwanza kuoga. Mimi nimezaa Kibomba. Umesikia? Kwanza nikupe jina. Nimpe jina gani huyu? Jina la kumpa. Kaumia. Mwanzo nilimpaga kaungoe kaumia. Sikia wewe kaumia, nikwambie kitu kimoja. Hilo jina nimekupa. Mimi niwe nasagana kwanza sio kitu kipya. Nishatoa stori zangu hapa watu wana, yani kwanza watoto wanajua. Watu wanaelewa. Nasagana sagana, yani wewe unarudia. Alafu kitu kingine nataka nikwambie. Wewe kaumia, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Unakumbuka ulivyofanya kwa mapenzi chumbani kwangu na bwana yako yule? Unakumbuka? Dada unanuka. Jitahidi ukatafute dawa. Ila kukwambia tu ni siwezi. Yaani humu ndani una kijasho. Una kijasho kinanuka. Kama uko na mtu hapo mwambie akunusi. Una kijasho kikali kichafu. Siongeagi uongo. Watoto wangu mimi tufanywe na mwanaume mmoja, unanuka. Yaani unanuka vibaya mno. Kama wanaume hawakwambii, basi mimi nakwambia ukweli. Unanuka msichana, una kijasho kibaya. Yaani sio ni kijasho, sio ni uchi hata sielewi. Maana ulilala humo humo humo. Kama mimi muongo, muulizeni hajafanya mapenzi humu chumbani. Kama mimi muongo. Haya, ukaja kumhadisia bwana wako mpaka akojoe umtie kidole. Sio wewe una akili kweli? Ukashindwa kumtunzia mwanaume wako madhaifu yake ukaja kunihadisia. Mimi si mtaji wa kwako na mheshimu, lakini ulikuja kusema hadi TikTok ulivyokuwa una akili. Mwanaume wangu wewe, mimi na wewe unasema mimi nasagana na wewe ulienda kumtia bwana wako kidole kwenye nyuma. Nani ana akili? Eti na ukajali TikTok kuongea, nikakwambia usiongee hayo mambo watu watamjua. Nani? Hebu jishikilie msichana, jishikilie bwana wewe. Ha. Mimi na wewe nani? Yaani mimi na wewe nani? Wewe ulimpiga fingerprint bwana wako wewe mwema. Si bora mimi? Wewe ulikipiga uliingiza kule mama ukaenda kuchezea mavi. Nani bora? Aya, twende mbele turudi nyuma. Mimi nina watoto wawili, umetoa mimba 4 msichana hapo ulipo. Mimba 4. Mimba 4 zote umetoa, yani umechafua wewe mtu. Wewe mtu. Yaani wewe umebakisha duniani, yani wewe Mungu akuweke tu ukae. Mungu tu akuangalie angalie. Mungu akuache, lakini wewe sio mtu wewe. Watoto 4. Na hapo juzi ukaniambia ninajihisi kama nina mimba. Nikakwambia si uzae. Mimi nizae, mimi naitoa. Mwanaume mwenyewe yule. Kasema yule fingerprint kweli hata usizae. Wewe tena unikome msichana, jishikilie, usitake nitoe yeye. Yaani wewe mimi na yako. Pedi zangu choma. Wewe unaanza kuchoma pedi zangu choma. Rumaisa alisema mimi sivai pedi. Rumaisa alisema mimi sivai pedi Kibomba. Haya hizo za nani? Nichomee pedi bwana, usipigie kelele kama unaweza karoga. Na lichupi lako hili hapa. Kwanza ngoja. Hili huku lichupi lako. Mama yangu tena bora. Wewe choma pedi na wewe lichupi lako hili huku. Lichupi lako hili hapa. Hili chupi hili mtoto wa kike hili chupi lako hili. Hili hapa lichupi lako. Uje uchukue lichupi lako. Umesikia? Kujifanya wewe piskali. Wewe unataka tuzalilishane? Mchupi wako huu hapa. Ngoja nimeutoa chooni. Ulikuwa chooni, huu mchupi wa nani? Njoo chukue mchupi wako huu. Si unajua kuongea ya wenzio? Huu mchupi wewe uniwezi. Huniwezi Kibomba, uniwezi. Mchupi wako huu hapa. Njoo uchukue. Huu mchupi huu. Huu mchupi ni wa kwake huu. Ah, mchupi unanuka baraha hili. Baraha hili jamani, chupi la mtoto wa kike hili. Kalo, wewe una yangu. Tena nimekumbuka chupi lilikuwa liko juu. Najiuliza hili chupi la nani hili? Kumbe chupi lako hili. Fujo kunichafua mimi, kunichafua unaweza? Kunichafua mimi uwezi. Mungu wangu linanuka. Ngoja niende nalo kwa jirani kwanza. Kwa jirani, hii chupi la mtu au chupi la nani hii? Ngoja. Jirani. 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 Umelala? Jirani, hebu ngoja njoo kwanza jirani usikie mambo haya. Hivi huyu mwanamke au? Hey. Hapo ananiambia mimi pedi. Njoo tajiri uone mimi nalishika hili. Hili lichupi hili na kanalo mwezi mzima hili. Angalia mchupi huu. Mtu ananichafua kwa mtandao na angalia chupi. Sogea tu, sogeza pua lako afu sema. Sogeza harufu, sikia harufu hii. Sikiliza.
Kibomba bwana.
Sikiliza. Wewe unaweza kuvumilia? Unaweza kuvumilia. Sogelea. Sikiliza.
Kibomba ni nini bwana?
Mchupi wa mtu huyu, huyu ni mchupi.
Chupi ya nani?
Chupi la mtu. Kimeumia chupi yake hii.
Kwa nini hajaifua?
Sio hajaifoi, angalie. Ila wanawake, jamani angalia.
Msifanyiane bana hivyo Kibomba.
Ananiambia ana pedi zangu na yeye mchupi wake aje achukue mchupi wake.
Msifanyiane hivyo.
Umbavu nini huyu?
Aje unakachizika, wewe unajifanya chizi, fikisha 2K kwa mama yake. Ndio uje kuongea hapa. Kama Mungu lichupi, yani Mungu hajakudhalilisha hata afu nilikuwa nimesahau. Afu lingine ili huku ngoja. Labda ndio nimelitupa. La rangi ya nini? Wewe subiria chupi lako mpaka nilipate. Lingine lichupi lako sijui ulilichukua. Maana uliacha bafuni, watu wanaingia bafuni wanaliona. Ngoja. Tulia hapo hapo nikuletee lichupi lingine. Wewe si umeona pedi na nili? Lingine. Ndio nakutafutia hivyo. Labda nisione ukuta uliitoa. Lakini mchupi wako mwingine ulikuwepo huko, mchupi wako. Sio liko wapi lile chupi lile? Chupi limechanika chanika mtoto wa kike afu nyoko nyoko nyoko. Mi classic ya nyoko. Sio iko wapi? Sio aliichukua? Hebu ngoja. Nguo ziko nyingi hapa, yani kuiona itakuwa mtihani. Ila ile ndo ilikuwa, ile ndo funga kazi. Sijui kaichukua, ana bahati kweli yani. Ile ilikuwa funga kazi mama wewe. Ile ilikuwa hatari. Sija paniki, sasa nataka kuchambwa. Si anataka kuchambwa mama. Achambike mtoto wa kike tena kachambwa na watu 200 sopo. Maana na muda kweli ngo sijafikisha. Mama chupi lako. Afu sababu Kibomba ndo ataonekana mbaya. Kibomba ndo ataonekana ibilisi. Kumbe umeanza mwenyewe leo. Ulikuwa na haja gani ya kuongea na nanili ukayamaliza? Ilikuwa ina haja gani? Uliyamaliza na Chido. Mtu mzima yule akakupigia simu yaishe Kibomba, tumeyamaliza. Ulikuwa na haja gani ya kuja kuniongelea TikTok? Mimi chizi nimekuja TikTok nikuanze. Wewe ndio ulionianza, lakini nataka nionekane baya hivyo hivyo. Njoo chukue chupi lako, nichomee pedi zangu, lakini huu mchupi wako, huu mchupi huu, pedi hata hazi nini. Uje uchukue huu mchupi. Mimi siingii huu. Yaani hata bure siingii. Kali mpaka anafyafya. Hapana kwa kweli. Ali. Uko wapi Ali? Nakuja, subiria. Hii harufu kali mwanangu. Bwana nikataka nichukue tu dawa ya mbu nipulize. Wewe kimeumia, sikiliza. Kama unatafuta pa kufia, hapa huwezi kupafia. Wewe sigara anavuta babake au nikuonyeshe, ngoja wewe. Yaani unaambia watu vitu ambavyo mimi ninavyo kwa babake. Si hizi hapa hizi sigara. Bangi umenionea, sivutagi bangi. Hicho umenionea kabisa. Bangi sivuti. Labda ngoja nikutafutie iliyobakia bakia iliyokupo ndani nikuonyeshe. Unaletea uchizi mimi wewe. Kwani kila siku nawaambia watu na wewe una jipya la kuambia watu una. Wewe kuna tusijipya la kuniambia wewe. Wewe unasemaje? Mimi watu wanajua maisha yangu, wewe unakurupuka. Kusagana naye kwani juzi nilikuwa nahadisia nini? Au unahadisia nini kila siku masuala ya kusagana? Eti. Na yeye sasa nataka nimuulize swali. Wewe aitwa nani yule ngoja ni nini? Ila yuko sitaki kufika. Bwana kuna clip nilionaga. Naomba tu niwape kodi. Kuna clip bwana mimi nilipita pita kwenye mitandao nikaiona. Mdada akashika vikopo. Vikopo si viko sita. Anasema vile vikopo kamkuta navyo bwana yake. Hivyo clip mmesha kuiona mjae kuiona? Tafadhalini taratibu mniambie. Kaumia na kwa nataka tu niulize. Mmesha kuiona hiyo clip hamjae kuiona? Mimi sinaongeaga uongo bado eh. Haya nitakuja tu kuiona. Walowai washa kuiona. Vikopo vinne, msichana akavishika vikopo vinne anasema nime bwana wangu nimemkuta anavyo, bwana wangu nimemkuta anavyo. Tokoma kunifuatilia. Chupi lako ili huku titititete. Alijoone chupi la ndugu yako.
Bwana ni kwamba mimi
Njoo chupi la ndugu yako. Njoo ulione chupi la ndugu yako baba baba.
basi nimekwambia msiongee.
Wewe hapo kaumia kwanza so sio majina ya watu njoo. Kaka hapo, angalia chupi. Angalia, eti ananiambia njoo njoo chukua pedi zako. Yeye ndo kaanza, angalia mchupi. Huu mchupi wa mtu sikia harufu hiyo.
Kibomba acha ujinga.
Umesikia harufu hiyo?
Hebu acha ujinga.
Harufu hiyo, ni piskali. Kujifanya piskali tu kwenye kamera kujifanya mzuri.
Wewe mimi nimechukua dau kubwa.
Hiyo hiyo. Eh? Sikia harufu hii hapa hali. Wewe unapiga chapa ukafikiri mchezo.
Bwana. Mimi naondoka. 6,000.
Mbona ngoja kwanza, mbona ananing'ang'ania?
Ananing'ang'ania, mimi nimenyamaza leo. Anatia hasira, watu hawajui. Mimi nimepigwa simu na Chido Point, kama unamjua yule msusi. Kaniambia mdogo wangu message hizi hapa jamani, hizi hapa message. Kaniambia mdogo wangu ishaisha. Ilikuwa saa ngapi? Hebu someni. Ilikuwa saa ngapi? Kanitafuta kaniambia naongea naye, nikamwambia ukimaliza sawa, ukimaliza nirudie. Akanirudia akaniambia hatofanya tena, naomba sijui nini nini. Nikamjibu chini, haya haya, Mungu akubariki, ameisha. Saa 12 ya leo katoka kuongea naye. Kilichomfanya msichana huyo kuja kuniongelea ni nani? Aloanza kuongelea pedi za mwenzie, sijui pedi ziko nje. Kwani pedi zinakaa ndani? Hizo pedi nataka nizipeleke wapi? Nataka niziweke sebleni au? Ndio angejua uchizi wangu vizuri. Alitaka niziweke sebleni hizo chupi, nichukue nikaziweke. Au nataka niziweke mule jikoni kwake mule.
Nini mnavikwa
Lakini akasahau kama lile chupi lake aliliacha chooni, ili lichupi ili akasahau. Pedi bila ogopa kulogwa. Hii. Ngoja kwanza nikaloge kwanza. Kichupi hichi hapa ninacho. Tena kilivyokuwa kichafu hiki ndo kizuri hiki. Hii ukienda kupiga nani lile, nakwambia, si yaani ukienda kuloga unaloga vizuri hii. Hii ndo nzuri sasa hii. Mimi simwachii Mungu mimi. Mungu aachiwi hapa. Kasema unasagana sawa. Aniletee ushahidi ambao mimi nimekuwa nasagana. Si aniletee ushahidi. Mbona kila maneno ushahidi umeonekana? Alete ushahidi. Hana cha kuniambia bwana. Mimi nina ushahidi. Nyie hamjawahi kuona video kimdada kimoja hivi kimeshika makopo sio yako matatu sio yako sita. Makopo yote yale umkute nao mwanaume kweli jamani, tuongee tu ule ukweli. Mikopo yote ile. Mimi hiyo video watu hawajaiona ila watu wengine wameiona. Mtu kashika vikopo eti oh, hizi kopo nimezikuta kwenye gari ya bwana wangu, mnanishauri nifanyaje? Makopo manne. Usikute kopo moja. Mimba nne. Gang gang gang. Ujifanya msichana. Yaani yule akivua nguo na mimi nikivua nguo kama kuna mwanaume. Nini?
Naondoka.
Kama kuna mwanaume mimi ndo nasema avue yeye nguo ambaye hajazaa na mimi nivue nguo. Unakimbia. Ndio maana naambia wanaume usimwangalie mtu usoni. Usimwangalie mtu usoni. Dada akachakaa mwilini, anatisha. Naangalia watu wamevaa nguo. Usimwangalie mtu usoni. Usimwangalie mtu usoni, anatisha. Mimi nimezaa kibomba lakini anatisha yule. Angalia watu usoni, sura. Sura sulambi. Endeleeni kuangalia watu usoni. Majeneza yenu mnayatafuta wenyewe. Hii shilingi ngapi? Kwanza inakudai. Hebu wafu wewe sikiliza. Usitake ile hela imeendaje endaje? Ile hela yangu imeendaje endaje ndio ushajilipa.
Kibomba bwana, hebu acha mambo yako.
Sikupi. 10,000 yangu imeendaje endaje? Tuanze tu hapo, ida shilingi ngapi?
6,000.
Mbona mimi sina hela fulani usiwe mapema leo na njaa. 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Aje mimi na mimi hamnijui. Mimi nikiwa na mtu nataka niseme mbaya. Au mimi nikiwa na urafiki na mtu nataka niseme mbaya. Lazima nimsifie sifie nzidi. Sitaenda kuongea sana. Mdomo koma.
Endelea kuongea.
Nini?
Endelea kuongea mimi.
Ah, wewe niache. Hili lichupi jamani kweli mtoto wa kike jamani muulizeni hili lake sio lake. Hili lichupi.
Njoo ufunge. Kibomba.
E mwanangu ni siri, mie mjako nipeni, nipe sala niendelee kuishi na watu wenye akili timamu. Hey, una moyo. Kwanza yule tumpe jina Michupi, Michupi mtanuko. Michupi mtanuko. Chupi mtanuko kan kan kan. Ili chupi ili huku limekaa limetulia. Kwanza linatia nuksi. Ndio najiuliza mbona mbona sipati hela? Kumbe kuna lichupi liko chooni kule, halina baba wala mama. Najiuliza nimekaa ninajiuliza hili lichupi mbona jamani, mbona hela sipati humu ndani, hali imekuwa ngumu. Kumbe huu mchupi huu. Sasa huu mchupi kwanza leo nisikilize, utakuwa unalala nje kumbukumbu. Na kuweka kule nje. Nikikumisa kuja kuangalia uko salama. Niko salama salama. Sijui wewe ko. Jina tushapitisha michupi. Afu ungana na mataila wenzio ndio leo umeona nimekufungia watu 2000. Unajua watu 2000 wanatoka hapa mpaka wapi? Ndio ujua I am stars vibonge. Z Z Z. Le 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 le.
Na wewe huko kidogo umewapata. Ndio ujue Kibomba ni mtu na watu wake. Kibomba akibwata anabwata kweli. Kibomba akiamua kukuzalilisha anakuzalilisha. Aya, panda tumsikie anajibu nini? Ama michupi tena alisahau chupi. Mungu kama jue Mungu muda mwingine anasaidia. Mungu alijua tu kabisa huyu bora asahau chupi kwa sababu asingesahau chupi ingekuwa shida. Pandisha. Panda. Panda. Michupi tena inanuka vipi? Mmerekodi mablog alichokuwa nakiongea eh? Mmerekodi vizuri tu. Haya. Kibomba niambie tajiri. Shut up your mouth. Wewe hujakutana na watu live, kutana na watu live waone bwana. Wewe unasema nini? Haya, weka hapa.
Kibomba kakimbia.
Hajakimbia bado. Atakimbia sana sana nichokonoa. Atakimbia tu sana tu. Oh, is Amanda? Where is Amanda? Oh. Oh, is Chupi? Oh, is Amanda? Hey. Mimi mkorofi, tuliza kiustaarabu. Maana bipolar ilikuwa ishapanda. Sio mimi bipolar. Sikiza sana niwaambie ni kistaarabu tu. Tuli tu kwenye ustaarabu, tuli kwenye ustaarabu. Sasa tutoke kwenye uchizi. Guys, naomba niwape story. Jana mimi nilipanda live, niliongea na wewe ongea. Hakuna niliposema mtu ana ukimwi, hakuna dawa nilitaja ni dawa za aina gani. Nilimwambia tu mtu mmoja ameze dawa zake kwa wakati. Ndio kitu ambacho nilikiongea. Hakuna nilipomweka mtu, hakuna nilipoweka sura ya mtu, hakuna nilipofanya chochote. Sawa eh? Watu wakasema nimemtaja, sijui nimefanyaje. Jana mimi nilikuwa na mapenzi yangu, swala na love bite. Nikampokea bibi wangu, nikakaa na bibi wangu tukaenjoy vizuri tu. Leo sikuingia hata live mtoto wa watu. Dachido kanitafuta Kibomba, acheni kutupia na maneno. Acheni kutupia na maneno mdogo wangu, 1 2 3 mdogo wangu. Nikamwambia dada yule mimi namjua. Yule anayeongelea mimi simuongelei. Akaniambia basi mdogo wangu mimi nitaongea naye na wewe ni wote wadogo zangu, hata kama hamwezi kuwa marafiki, lakini mwishi kila mtu na maisha yake. Anasema upendwi, anaposti voice. I posti. Yaani mimi voice zake mwenyewe ninazo. Aanzishe tu yeye afu na mimi niweke, afu nani anadhalilika. Yaani mwambieni tu Kibomba kasema, weka aweke, afu tuone nani anadhalilika. Yaani mimi namsubiria. Nataka aanze yeye. Nikianza mimi naonekana mkorofi. Aweke. Aweke. Afu naweka kitu hicho hapa, afu nani anapata nanili. Na mi voice yake na mi message yake na kila kitu chake, yeye aweke. Basi Dachido kapiga simu. Ewe wanaume 1000 wadogo. Mimi wanahisi hata 2000 wamefika. Kasema unauza sana, nataka nitoe bure. Weka niweke, maliza nimalize. Chafua nichafue ninyi kabisa. Basi Dachido akatafuta mida sawa, nimeonyesha hadi message, tukakubaliana vizuri, akaniambia mdogo wangu hata kuongelea tena. Msiongeleane tena. Nikamwambia sawa, haina shida dada, nimekuelewa. Asante. Akasema amina. Haya, kaka dada watu kakaa katulia. Hata masaa mawili hayajapita, mtu kashakuja tena live ananiongelea jamani. Nyinyi wenyewe ndo mashahidi. Wewe mtu kama unamfanya nini? Ongea tu nyie, mtu kama wewe unanyamaza rafiki yangu. Nimeingia live mimi nimeona nilikuwa namsema. Mmeona mimi eti wewe ndo shida. Mimi shida kivipi? Mimi shida kivipi? Na video yako wanatolewa ukiua. Amesema ana video yako. Ana video yako ya kutolewa kiua. Yaani yeye ailete connection nyingine, Kibomba atrend. Ailete connection yake, Kibomba atrend. Yeye ailete tu. Tutaipokea.
Lakini mtu tumeongea vizuri, tumemalizana. Tumeongea na Chido vizuri. Wewe kwa nini umetoka huko tena umekuja kuniongelea TikTok? Mbona mimi nilipotoka huko nimekuja nimekaa kimya? Kasema bwana hakutaki. Ngoja. Bwana anitaki, sijakataa bwana anitaki. Si ndio? Bwana anitaki, sijakataa. Si ndio? Bwana anitaki, yeye anatakaje? Bwana sasa mimi anitaki, yeye anatakaje? Anaumia. Au mimi ndo mtu wa kwanza bwana anitaki? Hebu tuanzie tu hapo. Bwana anitaki. Yeye kaumia nini? Kama mimi bwana anitaki. Angenitamkia bwana kama mimi sikutaki. Yeye anaumia wapi? Yeye aje achukue lichupi lake akafungie sambusa. Anitaki ndio. Wewe anatakaje? Kama bwana mimi anitaki. Yeye alomtapeli Morris 100,000. Mambo ya video call. Mbona yake hayasemi? Mbona yeye hasemi? Kujifanya yeye tena ajiuzi mama. Kiingia kwenye simu ukiperuzi unakutana na midole tena muda huo. Midole mama, mivuzi mama imekaa. Sema tunakustiri tu mshikaji wangu, huo unafuta video. Ukishamtumia mtu unafuta. Una reply. Kasema ana voice bwana, akasema hakutaki, aiweke. Na yeye bwana yake aache kumtia vidole akiwa anataka kukojoa. Yaani mimi unajua kuna tunaenda kwa point. Yeye alikuja hadi live kama mnakumbuka, akasema bwana yake anampiga fingerprint ndio mwana kwa mara ya kwanza nimekutana na mwanaume. Sasa mimi na yeye nani alipata mwanaume ya sawa? Hebu tuanzie tu hapo. Mimi na yeye nani alipata mwanaume ya sawa? Mimi na yeye. Yeye kaja kunihadisia bwana akamwambia, yani bwana nataka nimpige kidole. Jamani. Nani anadhalilika? Tuanzie tu hapo. Mimi bwana kweli anitaki sawa, lakini bwana wangu mimi hana hayo madhaifu. Sijamwambia bwana wangu alimpiga fingerprint. Yeye kaja kuleta hadi TikTok alipokuwa na akili. Yule ana akili hana. Kasema ulilala na mwenye nyumba ile ya kusamehe kodi, wewe naye umeongeza chumvi. Kulala na mwenye nyumba wapi? Mwenye nyumba yangu hata simjui wa kiume, namjua wa kike na kila siku nampigia simu. Wewe naye tulia, acha uongo. Acha uongo. Mnafiki wewe. Kasema walikulala kwa mkopo ulipewa 50,000. Mimi nalagwa bure muda mwingine kabisa sipewi hata 100. Mambo ya mwenye nyumba hata sio ya kweli, mnasingizia. Kweli ni chupi ni kinga. Comment section. Jamani chupi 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 oh chupi chupi oh chupi chupi oh chupi chupi yangu we chupi chupi oh chupi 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 lo chupi chupi lo. Mnaitikia comment section chupi chupi lo chupi chupi la nani lo chupi chupi lo chupi. Mkiwa mnataka kunifanyia mabaya mwe mnakumbuka chupi zenu kuondoka nazo. Mwenzio alisahau soksi. Mkiwa mnajipanga kunifanyia mabaya, mwe mnasafisha kila kitu. Mnatoa. Mi Yesu yani unichambe unichafue nikuangalie. Moyo huo mie sina mwenzenu. Mungu atanisamehe. Kuna vitu mtu yani unajua kuna vitu anatakiwa watu wajue. Ukikaa kimya kibomba atakaa kimya. Ukiongea nitaongea. Ili chupi safi, ngoja nikuonyeshe. Boss unajua kuangalia usafi. Angalia ili chupi. Chupi safi kweli, mimi mwenyewe naona. Ili chupi safi. Ili chupi kweli safi. Ili chupi ili. Hata mimi mwenyewe naona ili chupi. Ni safi ili. Ili chupi. Hata mimi kwenye macho yangu ya rohoni naona. Naliona, hata mimi naliona.
Mbona nitisha? Anka ni mikono kwanza hapa. Ndio unaweza ukajikuta 50 komesha, 50 zidisha. Fagio kwa wapi fagio? Chupi chupi langu hilo chupi. Chupi hilo chupi. Ili inakaa nje ili linaenda kukaa huku nje. Ndani sio pa kukaa. Siletee kelele mimi. Mashine na feni kabisa. Kaungana na maadui zangu wawe 10. Jeshi la mtu mmoja niko hapa. 10 wawe 10. Alafu mimi niko hapa jeshi la mtu mmoja nimetulia. KIBOMBA tuone ya kwako. Mimi sina chupi. Mimi nikae na chupi ya ndio mambo kama haya. Siboni siwe navaa. Mimi sivagi chupi mwenzio. Alafu yule ana uchizi yule. Uwezekani ukaongea na nanili ukamwambia mambo yameisha, alafu ukaja kuingia live ukaanza kumuongelea tena mtu. Huo ni uchizi. Yaani huo ni uchizi. Yaani akubali akatae yule hamna akili. Yaani akili hamna. Yule kaumia, kaumia hana akili. Kaumia akili hana. Hana kabisa akili hana. Yaani ukweli ndio huo. Mnaomtetea mteteeni. Mambo yashaisha. KIBOMBA nimekubali, nimekubali kabisa mambo yameisha, kila mtu asimuongelee mwenzie. Yeye nani? Mimi nasikiliza nikipigiwa simu na watu wenye akili zao nawasikiliza. Na ule mwingine mtu wa pinki yule. Kutwa kuingilia maugomvi yangu. Kaumia jina jipya hilo mjini limeingia town. Yule anautaka ugomvi anaupenda, yaani anaupenda kabisa, anaupenda kabisa, anautaka. Na anaupenda kwa sababu mtu ambaye wewe ni mkimya, upendi maneno, ungejamaza zako kimya, ukarelax, ukatulia. Lakini wewe kila siku maskini ya Mungu unakuja kuongelea hizo mada, maana yake unapenda. Yaani vurugu wewe umelipenda, vurugu umelienjoy, vurugu umelilike. Yule kaumia. Mimi sipendi mtu ananiforce kitu ambacho mimi sikitaki. Utafungiwa. Utafungiwa na nini tena? Mimi mzima. Niliwaambia tena, mmekuja kuniambia nakusema huko, nikasema hamna, acheni uongo. Mpaka nikasiamini, acheni uongo. Mpaka mtu kaja kunisikilizisha huyu hapa na kuongelea, ndio maana nimeongea. Ila leo jamani, tuongeeni tu kweli. Leo mmeniona mimi namuongelea mtu au tu kuanzia asubuhi mmeniona live? Tangia tu asubuhi KIBOMBA mmemwona live? Anyosheni tu maelezo, mnanichukia ndio, lakini kwenye kweli ongeeni. Leo mmeniona live, mmeniongelea, mmeona mimi namuongelea mtu. Nimeingia na wachamba Rumaysa na nanili, Rumaysa na nani? Rumaysa na nani? Na Badi. Waliokuwa wananiongelea nilowaona ndo nimekuja kuwaongelea hapa. Yeye ndo aloanza huko kwenye live yake, akaona ana viewers kaanza story zangu mimi. Mimi ananikwaza ule msichana, ananikera, yani mara nitumie message DM a block, mara yani anafanya vitu yani sijui ajishikilii. Yes, na chukua pedi zako, alisahau kama kuna lichupi lake kule lina baba lina mama limebaki. Kujifanya mwema, nilikuwa nakupa hela zangu, au nilikuwa nakupa nini? Kwa nini usingekuwa unamtumia mama yako? Ukitoa kitu usikihesabie kwenye maisha yako. Yaani ukimpa mtu kitu mpe, yani potezea. Usitake Mungu akurudishie. Usitake huyo mtu aje akulipe duniani. Utalipwa na Mungu. Mungu ndiye atakulipa. Mimi sikulipi ndugu yangu.
We nipe, nisaidie. Ila Mungu ndo atakulipa. Mimi sikulipa mimi nani? Mimi na hela. Mbona sioni chaji? Chaji zangu nikachaji simu mimi. Mungu akuhurumie. Mungu ndo akupe. Mimi nikupe wewe, mimi nilikuomba. Alikuwa akija hapa kwenye live yangu 50,000, kunywa soda 50,000 soda. Soda inauzwa 600. Haya, unakaa kidogo 50,000. Mama mikuku mama ikaletwa, mikuku mama ikaletwa, mama ngija ngija. Sijui nini mama. Jamani upendo mbona sijawahi kuuona? Ulitaka zile hela zako basi mimi tena niwe bugutu tena. Ni bugutu tena mama nikae hivi kata ila ukiniambia piga huku na piga huku, geuka huku geuka huku. Wewe jishikilie wewe. Leo nimekunywa Pepsi hata sinywaji. Sijui iko wapi. Maana leo nilikuwa sawa sitaki kulewa na silewi leo. Leo nina akili zangu timamu, sijanywa chochote, sijatumia kilevi chochote. Na chupa imeitupa huko. Ananianza. Yaani mwambieni hivi, mimi sina shida naye akikinyamaza. Yaani akifunga ile bakuli lake, lile bakuli lake akifunga lile na ile meno yake yalokaa juu ya upangana pangana, meno hayana stemming. Meno amekaa kana nilia, akifunga ule mdomo wake na mimi ndio nitapofunga mdomo wangu. Akisema fyoko, nitasema fyoko. Alafu jegele nitakublock. Uone anavyonifanyia? Uone vitu anavyonifanyia? Naona ka block na yeye sasa hivi. Ah, ile chupa ya nanilia uaje? Ah, mbona anakuaga. Kwa makini kweli yani. Washangaa tu umeshashushwa shwa. Haupo tena kwenye ulimwengu wa TikTok. Msamee ukumbuka kama sababu tu kama anakuanza hebu ngoja. Kila ugomvi jamani, mimi nilinyamaza. Mtu kila anaanza. Yeye ndo anaanza, anaanza. Wewe ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu tuongee tunisaidie. Kwa mimi nimwachie Mungu kuanzia leo eh? Nimwachie Mungu afanye kazi yake. Muda wa kumwachia Mungu sina. Nimeona mengi. Na mengi mengi sana, mengine hata sijawahi kuyaona, ndo kwanza niliyaona. Mpaka moyo ukafanya pa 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 pa. Hivi kwa nini marafiki zangu tukigombana mnakuwa mnaumia sana, mnaniwekea mavinyongo, mnakuwa maadui zangu? Hebu wewe tu niwaulize swali, kitu gani ambacho mimi nawafanya? Hebu tuanzie Rumaysa, lina roho yake haiwezi kuachana mimi. Bad girl Nana, yani yeye ndo Mungu wangu yule yule. Huyu naye mwingine mpya, yeye naye moto moto. Shida inakuwa nini? Hebu nyie, hebu niambieni. Mnanipaga moyo wenu, mimi sijui wapi moyo wangu au shida yenu inakuwa nini? Sielewi. Mbona mnitoe kafara? Yaani watoto bila logo kugombana na wenyewe fuatilieni. Yaani hawatuliaji. Yaani mimi naombeni kitu cha ukweli kabisa, Mungu ananiona. Mimi hata sikutaka tufikie huku. Tufikie huku, si tufikie huku, sijui hivi hivi tufikie huku tulipofikia. Mimi natafutwa na watu wengi na nasikiliza. Lakini sasa unajikuta mtu unasikiliza muda huu, unatuliza moyo, unaendelea na maisha yako. Li mtu linapanda tena linaanza. Huyu tumeongea sasa hivi huyu. Huyu tumemaliza. Unatafutwa tena. Bwana 1 2 3. Linaanza tena. Unajiuliza hivi lina akili hili kweli? Unajua nikwambie kitu kimoja? Yaani hakuna atakayekaa milele ndio atakuua. Sasa swali uwe. Kuna mtu atakaa milele duniani hapo. Ukiniua ndio unaishi. Wewe vipi? Sikia nikwambie. Vijola vyangu mbona alileta kimoja? Tena kile kimoja kinanuka vipi? Na nilia alivyokileta tu nikamwambia mbona hiki kijola sikivai tena kinanuka, kijola kimegina. Sikichukui. Na vichoma vyote moto. Fikiri mimi nitavaa uchafu ule.
Mimi ninachokiona kwa ule msichana anapenda kutrend. Hicho kitu mimi nimekiona. Kwa sababu kama wewe upendi kutrend, upendi kiki, upendi mambo haya yaendelee, una uwezo wa kufunga mdomo wako. Mimi hapa nikafunga mdomo wangu. Kila mtu akafunga mdomo wake. Hiyo kitu inawezekana. Lakini mimi ninachokiona kwa yule, anapenda kutrend. Yaani hichi kitu anakipenda kinachoendelea. Kwa hiyo nyinyi mnamuonea huruma, mimi naona tu mnamuonea huruma. Hicho ndio mimi nilichokiona kwake, basi hakuna kingine. Huna mafanikio ndio maana huna pa kulala. Kweli mimi hata sina pa kulala hapa, nimekaa chooni. Yaani hata sielewi kwa nini. Ananiambia sijui nimemchonganisha na Janeli, sijui nimemchonganisha na nani. Mimi siwezi kuchonganisha na watu. Sijui anajiamini nini kuweka ndani. Mimi kuniweka ndani, labda tu nimwambie kitu kimoja. Nimwambie tu kitu kimoja, nimwambie tu kitu kimoja ninachotaka kumwambia. Kamuongelea mama yangu leo, alimuongelea mama yangu siku nyingine ile. Mimi nimwambie tu ukweli. Nawaambia watu 1000 na wangapi. Alimuongelea mama yangu, sijui nimempa hela, sijui ya kumkopesha, alimpa kwa mapenzi yake akamuongeza kwenye ugomvi. Lakini nataka tu nimwambie tu siri. Yeye akileta sijui maaskari zake akileta hapa kamkamata Kibomba, naye ajua ataenda kule. Hicho kitu namwambia tu na sitani, mimi sijawahi kuongeza uongo. Yeye akijifanya kufungua kesi ya Kibomba, naye ajua ana kesi yake. Hajue tu ana kesi yake. Labda ngoja niwasikilizishe kitu. Ndio mjue kwamba mimi sina hiyo roho. Ila ajue tu na msubiri afanye fya tumalizane. Yaani mimi namsubiria yeye aanze, mimi sitaki kuanza. Alafu nyie ndio mtabaki na show. Yaani nyie show ndio mtakuwa mnaisikiliza. Nyie hapo ndio mtasikiliza show ilivyo. Show inaendaje? Wewe unanitisha mimi kuniweka ndani, ameniweka kina Lady na. Ameniweka mke wa naniliwa Liza, itakuwa wewe. Mke wa Lion Liza. Mbona unakuja kunitishia mimi eti nitakuweka ndani na hakuna atakaye kutoa wewe? Wewe uliza. Mimi nilitoka sikukuu ya Nyerere Day. Sikukuu ya Nyerere Day nilitoka usiku saa 3. Unaniambia nini wewe? Halo. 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 Nilia kuna kuluma. Muulize Ali, umesikia? Muulize Ali mama Kibomba alikuwa anapaulizia kwako, alikuwa paulizii? Alikuwa anamplease ni nani? Muulize Ali. Wewe unajua kuongea na leo umeongea na leo umemaliza. Oh, mama yako sijui ana nini? Sasa wewe endelea. Si unakaa muda muendelea. Wewe ukija na mimi nakunya. Yaani wewe jiandae, yaani ukifanya hiki na mimi nafanya. Namtishana. Pigie Ali muulize, akwambie ukweli Ali. Ali yule muulize akwambie tu ukweli. Nitaka nimpigie Ali hapa msikie Ali mwenyewe anaongea. Mimi sio mwanzaji, mimi nataka yeye aanze akafungue kesi. Mimi kesi ishafunguliwa ipo. Imetulia pale. Mimi watu kama wanawajuaga. Wakishachokonoa Kibomba wanakimbilia polisi. Sasa na mimi nishapata plan. Ukinichokoza na kuwekea kabisa karatasi chako pembeni. Kikae pale ili ukija na wewe unayo. Tunamalizana. Hivyo ndio kilichobakia. Ila usiponifuata na kuacha kama ulivyo, ila ukijifanya una kielele unakutana nayo samasi yako. Kwa sababu watu wa TikTok wananianza, alafu wao ndio wanakimbilia polisi. Oh, kanifanya hivi, kanitukana, kanifanya hivi. Na mimi sasa hivi mchezo nishajua. Natafuta karatasi changu mapema na kaa nacho kilisiti. Na kaa nacho kilisiti changu. Ukifanya fyoko na wewe fyoko. Kama badigeli nana. Kaja akakutana nayo. Kaanza kulia kama mbwa kaona nanili. Kamuona simba. Mimi sitishie bali za polisi, eti polisi si polisi si polisi. Sitishiwe mimi. Hey. Hiyo hela sasa ya mtafuta alompa hiyo hela. Halo. Mambo. Halo. Halo.
Sikusikii halo. Yeye ampigie yeye, ampigie yeye amuulize. Alafu ndo ajue kwamba watu wana roho mbaya. Yeye mimi nachotaka kumshauri kitu kimoja. Watu mimi nataka kuambia kitu kimoja cha kumshauri. Yeye anasoma comment section. Mtu anakuja kumwambia kitu kilichoongeleka, sijui juzi, sijui wiki iliyopita, ndo mtu anakuja kumwambia hapa. Yeye ana panic. Ushaelewa? Ana ile kupanic. Mimi mwenzie mimi nasikiza kitu cha muda huo huo ndo na panic. So cha juzi, mimi usilete kitu cha juzi. Na wapiga block hapa mara mbili mara tatu na wapiga block. Yeye akishakuja kuambiwa kitu hapa, fulani kasema moja mbili tatu, anawaka mama, anawaka, anaanza. Hawajawajua comment section yao. Hawajui comment section kucheza nao au hawaelewi. Yeye endelee na maisha yake, watu wataongea wenyewe hapo chini watachoka. Afanye life lake, afanye kama hakuna kilichotokea. Kuna mtu ambaye atamfuatilia. Mbona nyie mnakuja mimi na block pyu pyu, mnapotea kama unga. Sijui hata nile nini. Na njaa, sijui chakula. Sijui ile chips. Halo. Kaniletee chips na mishikaki pale. Oh, nasikia niletee tu ndizi, niletee ndizi na mishikaki mitatu. Ndizi mbili na mishikaki mitatu. Ah, kuwekee na kachumbari kila kitu. Eti Kibomba nimekutumia laki hapa. Hakuna hata salio liloingia. Watu mna maneno nyie, eti nimekutumia laki. Laki hiyo ya kuchoa. Shem kashaondoka ndio. Mimi sitaki maneno maneno bwana. Mtu tulia, fanya maisha yako, kazi kumuongelea tu Kibomba. Mimi sikutegemea kwa leo, yani akia Mungu leo mimi sijategemea kama atakuja kuniongelea chochote yani. Yaani yeye mwenyewe ndo kaja kaona leo namtolea siri zake. Kuna mtu si ndo kampampu huko, toa zote, toa zote, akaona mimi anikomoa. Sasa anikomoa mimi. Mimi amenikomoa nini? Hivi kwenye haya maisha Kibomba unakaa kabisa unasema mimi nataka nimdhalilishe Kibomba. Yaani kabisa unakaa eti unashauriana na mtu tumdhalilishe Kibomba. Yaani unakaa kabisa unangoja tu kutoa siri zangu mimi. Kati mimi natoa siri zangu mwenyewe. Kuna vitu unatakiwa ufanye kabla huja, yani kabla hujakifanya watu wakushauri. Umeenda sijui umemwambia sijui bad girl nana bwanake fulani, sijui bwanake fulani. Hii sasa ndio ukishamwambia ndio kina apeni nini? Bwana wangu mimi yule. Bwanangu namjua. Mtaje. Ila bwanako mimi simtaji kwa sababu ushamdhalilisha. Ushasema bwanako lazima umpige fingerprint ndio afike kileleni. Kwa hiyo mimi uliongea mwenyewe live yako na live yako ilirekodiwa na ipo. Uliongea mwenyewe narudia maneno yako. Rumaysa mwanzo anakupampa. Anakupampa pa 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 pampu. Pampu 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 ijae mama pampu pampu pampu. Pampu ikishajaa yakikubananga anakuachia mzigo wako, yeye anasubiria zake pembeni. Anaangalia bagi linavyoendelea. Kibomba una mpenzi? Una mpenzi ndio naye. Jioni asante. Eti hongera una bwana star. Mimi ningemshauri. Mimi ningemshauri kitu kimoja. Yeye angebaki yeye kama yeye, angetafuta tu rafiki akawa naye, au kama hawezi kuwa na rafiki akarelax, akanywa maji mengi, hiki kitu mimi narudia, akawa tu ana maisha yake. Ila huko anapotaka yani ngoja nikwambie, kuungana na watu ili uniumize mimi, hutoishi kwa amani. Hicho kitu mimi nakwambia. Yaani ukitaka usiishi kwa amani, ungana tu na hao watu.
Ungana nao kina Badi, kina nani, ungana nao. Alafu utaona amani kama utaipata. Hapo ndo unakosea. Yaani huwezi kutoka wakati mimi naye tumegombana ukaenda kuungana na maadui zangu ili uniumize. Utaumia wewe. Yaani wewe ndio utaumia. Huo ni utoto alafu ni upumbavu. Wewe ndio utaumia, wewe ndio utakao kimoyo juu juu. Wameshindwa hao mpaka leo wananiongelea. Hao mpaka sasa hivi wananiongelea maana yake yaani wame draw no. Alafu unaenda kuungana nao hao walio draw. Wewe uko umpendi Pipi sasa hivi unamsifia Pipi. Pipi ana maisha yake, ana magari yake kumaarufu. Yule tu mtoto watu kaja kunisalimia, yule sio shoga yangu, yule ni mwanangu. Mwanangu sana kaja kuniangalia, kaja kunisalimia, nilikuwa niko mwenyewe, tumepiga piga vistori, kaondoka zao kwao. Kapata shoga, anamwambia ageuke. Sijui anamwambia napenda mashepu. Napenda mwanamke mwenye mashepu, nampenda. Yaani nikimwangalia hivi napenda, yani Mungu kaumba. Alafu watu ambao hawajui kinachoendelea wanaongea sana. Yaani watu ambao hawajui nani mkorofi, nani chanzo, nani alianza, wanapenda kuongea. Kasema mmesagana na Kimu. Atuletee video ambayo tumesagana na Kimu. Atuletee hiyo video. Yes, ndio waliogombana na Kimu wakachambana huko wakablokiana. Atuletee. Alafu kama hatujasagana, yaani awe na ushahidi ambao mimi nimesagana na Kimu. Kama ana, mwambieni. Video sipo kaongea. Mwambieni kama ana ushahidi ambao mimi nimesagana na huyo Kimu, hana kielelezo chochote. Yaani hana kielelezo chochote. Ata enjoy. Eti nampa pole Nay Cute. Nay Cute mwenzio mambo ya mtandaoni hana. Alafu Nay Cute hana njia kama zako, akusaidie ili kesho akutangaze hana. Yaani Nay Cute hana shoga yangu. Sijui unaelewa? Nay Cute mwenzako wa mambo hana. Pole yako tena usimtaje kwenye mautaila yako. Usimtaje kwenye upuuzi. Kamtaja Nay Cute kwani? Guys, comment section hebu nisaidieni. Kamtaja Nay Cute. Au nyewe mmeongeza chumvi nyinyi? Nyinyi nao mnaongeza chumvi nyinyi. Kamtaja Nay Cute. Hey, kamtaja Nay Cute. Yule anampeni Nay Cute yule. Basi wewe una pistoli Nay Cute bwana alitaka kuja kutembelea, nikamwambia dada njoo, nikamwambia Nay Cute anakuja yuko njiani. Nani shoga yenu anasemaje? Kaumia. Kaumia anasema hivi. Kwani anakuja kufanya nini si asije? Hapo sisi tulikuwa tupo na mabwana zetu hapo, nakwambia. Kwani anakuja kufanya nini? Asije bwana. Nikasema wakubwa. Mdada watu anaondoka hata kumuaga, akakaa hivi anamwangalia hata kumwambia bye. Watu wana moyo. Nay Cute sio shoga yangu, nikukumbushe tu hilo kipenzi. Nay Cute nimemjua tangia mwaka jana. Wangi anaenda sana umbea. Ndio hivyo guys. Kwa naongea na simu. Maana mgwa mnisikie. Kwa relax akiingia tena live akaniongelee. Na mimi naendelea. Tutaongeleana mwaka mzima. Popote alipo Nay Cute amuonea huruma. Sasa mwenzie Nay Cute mimi nimemjua tangia anakaa kule kwenye chumba kimoja. Nay Cute sio mtu wa mtandao. Naomba tu niulize swali. Kuna Nay Cute sio shoga yangu, ni dadangu. Ngoja niulize swali kuhusu nini. Mshaona Nay Cute amenipost hata status?
Na asante rafiki yangu kunipenda. Nauza tu swali, mmeshawahi kumuona Naikuta amechukua hata video yangu ameiweka status yake au ameniposti popote tunavotoka labda au tulivyokaa sehemu yoyote, eh? Mshawahi kuona? Ndio mjue kwamba yule dada ni anajitambua. Utatukuta tumekaa tu live moja tunacheka zetu basi. Mshawahi kumuona labda nichukua kaniweka sehemu fulani au kalifanya kitu? Hamna. Mimi nani ananipenda? Nikamatwaga nikapelekwa polisi akanisapoti. Akanisapoti, akamsapoti mama Kibomba. Ananisapoti vitu vingi. Ni mtu ambaye yani yeye anapenda vibe, yani ni mtu ambaye anapenda zake vibe, furaha, amani, tucheke, nimchekeshe, acheke, maisha yaendelee. Eti anasema ana video yako ya bwana wako ambaye hakupendi. Haiweke. Hiyo video yangu haiweki. Haichukue video haiweki. Hapo akimaliza kuweka hiyo video ya bwana wangu ajiandae na yeye. Na mimi nasubiri yeye aanze. Yaani mimi sitaki kuonekana mimi mbaya. Nataka mtu aanze mwenyewe, alafu mimi nimalize. Yaani yeye aanze. Nafikiri mimi namchukia? Mimi hata simchukii. Yeye aanzishe vivyo anavyoanzisha. Mimi nitakuwa mmalizaji tu. Nauliza kweli kasema, yeye kasema. Nisikilize, nasikiliza. Wewe msenge unagombana na kila mtu. Hadi mama yako mzazi nagombana naye. Ucho mama yako tu kijana mimi nagombana naye. Analia huko alipo, amshua nini? Mtu unagombana roho ndogo, una roho ndogo. Umemfukuza mama mdogo kasema. Nishamaliza sirudi story mimi. Wewe umeitwa hapa. Mimi sirudi story. Story nikitoa nimeshatoa. Sirudi story. Story hazijirudii. Nikiongea nimeongea. Kibomba nywele zako umetia dawa. Mbele hapo alinitengenezaga lakini hazina hata dawa. Zishaisha. Hapa mbele walinitengeneza nini sijui. Kasema eti voice amerekodi ya bwana wako. Sasa si aiweke. Haiweke. Hiyo voice aichukua haiweke. Afu atajuana na huyo bwana wangu, yeye na bwana wangu watajuana huko. Haiweke. Si achukua haiweke. Achukue voice ya bwana wangu aweke. Kikubwa bwana wangu hajawahi kunitamkia kwamba anataka. Mimi nilichogundua huyo bwana alikuwa anataka yeye. Yaani mpaka sasa hivi nakiona. Yaani kwa nyewe.